Nini siri ya mafanikio? Yaani kilichopelekea wewe fedha yote waliokuletea serikali, sijui kama umenielewa, waliokuletea serikali, umefanikiwa kujenga bweni kwa 100%, umefanikiwa kumaliza madarasa kwa 100%.
Nakuelewa.
Nataka ueleze ili wengine wasikie, kwa sababu kuna mambo mengine mimi huko sielewani nao. Wanaweza wakafikiri tunawaonea, kumbe watu wanashindwa kuwajibika na kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa sababu wewe ni mmoja ya walimu ambao mnapaswa kupongeza kwa kumaliza bweni lako vizuri kabisa. Kwa hiyo nataka ueleze ili tunapopeleka hii taarifa waone nchi nzima kwamba kwa kweli Longido mmefanya vizuri. Ni hilo tu mheshimiwa.
Asante. La kwanza kabisa ni mshukuru mhandisi wa wilaya ya Longido ambaye tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu kwa kila hatua za ujenzi. Vile bodi ya shule tushirikiana kuhakikisha kwamba tunatafuta mafundi wale ambao wanaweza kujenga bweni majengo yote kwa gharama ambazo ni za kawaida. Na la tatu, kamati ambazo zilizoundwa, zile kamati ni, kila jengo lilikuwa na kamati zake. Choo na kamati zake, bweni na kamati zake, na bweni na kamati zake. Na zote zilikuwa ni walimu. Walimu walikuwa wakifanya kazi kwa umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba kinacholetwa ndicho kinachotumika. Na kila kinachonunuliwa kilikuwa kinunuliwa kwa kuhakikisha kwamba tuna saving. Tunanunua vitu kulingana na uhalisia wa bei zopo mtaani. Ndio kubwa zaidi.
Siri kubwa iliyotuwezesha kukamilisha ni matumizi mazuri ya fedha tulizopewa. Tulihakikisha kwamba tunazingatia kununua vifaa kulingana na bei iliyopo, lakini pia usimamizi mzuri ndio iliyotusababisha tukamaliza miradi hii kwa wakati na kwa fedha tulizopewa.
Halmashauri ya Longido nimeshuhudia nidhamu ya hali ya juu ya fedha ya serikali. Sasa huku ni mbali, ni nje kabisa ya mji, ni mbugani, lakini majengo yameisha. Halmashauri ya Longido imemaliza miradi yake yote ya mabweni, na mimi mwenyewe nimeshuhudia mabweni yamekamilika kwa 100%. Sasa unakwenda mjini wanaleta story story. Narudia tena na nitoe rai. Mimi nikikuta halmashauri za mjini zimeshindwa kutekeleza miradi, nitachukua hatua. Kwa sababu haiwezekani watu wako mbugani, ndani kabisa ya nje, nje kabisa ya mji, wameweza kukamilisha kwa viwango bora na vilivyokamilika. Kwa hiyo asanteni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Mkuu wa shule ya sekondari Longido amefanya kazi kwa uadilifu, amebana matumizi, fedha aliyoletewa na serikali imetosha. Mimi mwenyewe nimekuwa shuhuda wa majengo yote niliyopitia. Umeona bweni, vyumba vimekamilika, vyoo vimekamilika, kuna maji, kuna umeme. Hamna kelele kwamba oh, hela ilikuwa itosha au nini. Amefanya vizuri. Madarasa yamekamilika na yana madawati yamekamilika. Sasa huku ni nje ya mji, mpakani na Kenya, watu wamefanya kazi vizuri. Kwa hiyo rai yangu kwa wakuu wa shule wote nchini ni kuhakikisha wanatumia vizuri fedha za serikali. Na hii rai sio kwake, ni pamoja na wale wanaomsaidia kazi, kamati za ujenzi, maafisa elimu msingi na sekondari, wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa wilaya, kuhakikisha kabisa kwamba kila shilingi moja ya serikali inavyofika huko itumike ipasavyo. Kwa hiyo kutafuta excuse na kuwa watu wa kujitetea muda wote sio sawa. Twendeni tufanye kazi ya wananchi wetu. Twendeni tukajitoe. Mungu ndio atakayetulipa. Wala hamna kitu kingine. Hichi alichokifanya huyu bwana anastahili pongezi na kupandishwa cheo kwa kazi nzuri aliyoifanya.